Dereva katili aliyemvuruta na aliyemwangusha na kumvuruta afisa wa polisi wa trafiki mjini Mombasa amefunguliwa mashtaka ya kujaribu kuua.
Martin Kimeo alishtakiwa kwa kujaribu kumuua Fiona Mutua kwa kumburuta kwenye barabara ya lami, anavyoarifu mwanahabari Rukia Bule.
Fiona Mutua, afisa wa polisi wa trafiki, amekuwa akiuguza majeraha mabaya baada ya dereva kumburuta lamini kwa umbali wa zaidi ya mita 5 siku ya Jumatatu wiki hii. Mshukiwa huyo Martin Mwanza Kimeo amekana mashtaka hayo alipofikishwa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa Mombasa, Rita Mwai, na ameachiliwa kwa bondi ya shilingi 500,000 pesa taslimu na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Huku Nairobi, serikali ya kitaifa inashirikiana bega kwa bega na mashirika mengine kurejesha alama za barabarani pamoja na reli za ulinzi ambazo zimeharibiwa na biashara ya vyuma chakavu, hivyo kusababisha mkanganyiko mkubwa miongoni mwa madereva, hasa katika barabara yenye shughuli nyingi ya Nairobi Mombasa.
Kwa hivyo sisi pia tunachangia. Tunaiba kwa sababu gani? Shilingi 200, shilingi labda 1000. Ajali inatokea, watu kama 10 wanapoteza uhai, wengine wanakuwa na majeraha mabaya sana kwa sababu ya shilingi 500.
Oguna pia alitaja hatua kadhaa ambazo serikali inaweka ili kukabiliana na ajali za barabarani zinazokithiri, ikiwa ni pamoja na msako wa kuyaondoa barabarani magari yasiyofaa na kuzingatia sheria za trafiki kikamilifu.
Kwa hivyo tunasema sisi pia tuweze kukaza mkanda, tuhakikishe kwamba sheria zimefuatwa ili tusaidie Mkenya aweze kuwa na njia ya kuweza kusafiri hadi nyumbani afike salama.
Katika siku tatu zilizopita, magari 1769 yamenaswa.
Tunahakikisha ya kwamba magari ziko na proper retroreflective materials, they have proper speed governors, the seat belts, the vehicles ziko kwa good mechanical condition.
Kulingana na rekodi za NTSA, kutoka mwanzoni mwa mwaka huu watu 706 wamepoteza maisha kutokana na ajali mbaya za barabarani. Rukia Bule, NTV.